Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, Alhajar TV Mombasa nchini Kenya, pamoja na television mbalimbali kutoka hapa nchini Burundi. Bado tupo katika jiji la Bujumbura na hii leo hapa nilipo ni nje ya ofisi ya Mufti wa Burundi Sheikh Salum Niyabagabo, ambapo hii leo Sheikh Nurdin Kishki, dai wa kimataifa, amealikwa hapa na Mufti wa Burundi. Katika mazungumzo yao, Mufti wa Burundi pamoja na Sheikh Nurdin Kishki wamezungumzia kuhusiana na jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa na wakazi wa Burundi, lakini pia alkadhalika wa nchini Tanzania. Hili si lingine, ni historia ambayo inatarajiwa kwenda kuandikwa siku ya tarehe 13 ya mwezi huu, wakati ambapo nchi ya Burundi kwa mara ya kwanza wataozesha vijana 100 kupitia Al-Hikma Foundation. Na pia wamekutana na kamati ambayo kamati hizi ikiwemo kamati ya Al-Hikma Foundation iliyotia timu katika nchi hii tangu wiki tatu zilizopita, pamoja na kamati ambayo inafanya maandalizi kutokea hapa nchini Burundi. Akizungumzia ujio wa Sheikh Nurdin Kishki, Mufti wa Burundi Salum Niyabagabo amesema kuwa amefurahishwa mno, lakini pia amemuhakikishia usalama wa hali ya juu Sheikh Nurdin Kishki katika siku zote atakazokuwepo hapa nchini Burundi katika ziara yake hii ya kidawa.
Ni furaha kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza, asiyeshukuru watu na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumshukuru. Kwa hivyo sisi tunatanguliza kwanza shukrani za dhati kwa Sheikh Nurdin Kishki ambaye kafikiria kuandaa msafara huyu mkubwa na timu yake yote. Vile vile bila kusahau mzee wangu ambaye namuona hapa Sheikh Isa ambaye kajitahidi wallahi kapiga masafa marefu kuja kutembelea nchi yetu ya Burundi na wengine wote. Tukiombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah walipe kila la khair inshallah. Vile vile ni washukuru viongozi wetu kama kadhi wa nchi yetu ya Burundi, Sheikh Zuberi Bizimana, kiongozi wa Bujumbura pana hapa mbele yetu vile vile, na wengine wote ambao tunaoshirikiana kwa kuweza kuwa pamoja na sisi katika kupokea wafdu kama hii. Ni furaha kubwa sana. Ni furaha kubwa sana kwa jamii yetu ya Kiislamu. Kama uongozi wa jamii ya Kiislamu nchini Burundi, unayo furaha kubwa sana ya kupokea wageni wa thamani kama hawa ambao wametujia kututembelea. Mtu huwa akikufanyia wema, kuna kipindi unakosa sasa la kuzungumza. Ni msafara wa kidawa. Kuna mihadhara ambayo itapitishwa katika misikiti tofauti. Kwanza tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni mihadhara ya kuweza kufaa jamii yetu ya Kiislamu inshallah taala. Alafu vile vile iwe ni sababu ya kuweza kuwa ni uongofu wa jamii yetu na hidayah ya jamii yetu ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, na iwe ni sababu ya kuweza kutuingiza sisi wote peponi inshallah taala. Alafu niwahakikishie wageni wetu kwamba inshallah usalama wenu upo, na mapungufu mtakayoyaona basi myapuuzie, lakini inshallah taala sawa na uwezo wetu mtakaa salama hizi siku zote ambazo tutakuwa pamoja na nyie. Kuna vijana wetu, kuna mashaikh wetu watashirikiana na nyie katika kazi tofauti tofauti. Na tunaomba Waislamu wote ambao wanaweza kuwa wanatusikia katika nchi yetu ya Burundi waweze kuhudhuria vikao tofauti tofauti ambavyo vitaendeshwa na Sheikh wetu Sheikh Nurdin Kishki, kwa sababu anayemwamini Allah na mtume wake sio kwamba ni ombi, bali analazimika kumpokea mgeni wake. Kwa hivyo hawa ni wageni wetu watukufu, na ujio wao ni ujio mtukufu. Zaidi sana kuna nini kazi itakayofanyika, kuna zoezi litakayofanyika la kufungisha ndoa watu 100 vijana watanufaika tarehe 13 mashallah. Patatoka hemo kizazi cha dawa. Tuwaombee Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuweka baraka katika kazi kama hiyo. Natoe shukrani kwa wafadhili wote, hasatan Al-Hikma Foundation ya Tanzania. Allah ibariki, Allah iongezee baraka na aikinge na kila la shari.
Wapo wengine ambao wangepeleka katika nchi zingine, Rwanda, Kenya, hata Tanzania bado mikoa mingine ilikuwa inahitaji, lakini wakafikiria ndugu zao wa Burundi. Tunawashukuruni nyie wote, kuanzia kwenye viongozi wakuu wa Al-Hikma Foundation, kwa Sheikh wetu Nurdin Kishki, kwa waliomshindikiza wakajitolea hali na mali kuja kumshindikiza wakaacha familia zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongozee kizazi chenu.
Kwa upande wake, dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki ameelezea furaha yake ya kurejea tena katika nchi ya Burundi. Kwa upande wa jambo la ndoa mia, Sheikh amesema kuwa kufanikiwa kwa jambo hili kutafungua milango mingine ya mahusiano mazuri baina ya nchi ya Burundi pamoja na nchi ya Tanzania, ikiwemo taasisi ya Al-Hikma Foundation.
Wallahi nami nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha bila ya kiasi wala basi, leo kuwa katika ofisi ya Samahat al-Mufti Sheikh Salum hafidhahullah wa hafidhallahu al-jami'. Nimebahatika mimi kuwakuta mamufti kama watatu, Sheikh Salum ni wanne. Hii ni kuonyesha kwamba Burundi naipenda na nimekuja siku nyingi sana kidawa. Na mufti mashallah tabarakallah, tumefahamiana kabla ya kuchaguliwa kwa mufti. Alinipokea vizuri sana mimi na timu yangu pale Muyinga, na ikramu aliyotufanyia mpaka leo hatujasahau. Lakini pia ujio wetu safari hii tuliingia hapa tarehe 2 mwezi huu wa 7 kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, tumesema tuwahi kufika mapema kwa ajili ya kufanya da'wa, kwa sababu watu wa Burundi wanapenda sana da'wa, na hatujaja na mapya, yale yale wanayoambiwa na mashehe zao, na sisi ndio tumekuja kuambia yale yale, kwa vile Qur'ani ndio ile ile na Sunna ndio ile ile. Lakini jambo jingine ambalo ni kubwa, tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, tulipokuwa tuna musabaka, mashindano makubwa ya Qur'an tukufu, nilimwalika Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Kadhi na jopo la mashekhe mbalimbali kutoka hapa Burundi, na wao pia wametuitikia wakaja katika musabaka. Lakini Al-Hikma Foundation kila tunapofanya musabaka wa Qur'an huwa tunapenda kutoa tangazo kama surprise ya kufanya jambo lolote la kheri. Yaani Qur'ani isiishie ikashindaniwa ikasomwa pale uwanja wa Mkapa, bali Qur'ani pia ifanye kupitia Qur'an tufanye na mambo mengine. Tukatangaza kuwafanyia sunna, kuwatahiri watoto 1000, zoezi ambalo alhamdulillah limeshatendeka na mwitikio ulikuwa mkubwa sana Tanzania, na tumejifunza mambo mengi. Watoto wengine wako form 1, wengine wako form 4, Sheikh, watu wazima hawajatahiriwa, kiasi ambacho tulilazimika kuongeza idadi kutoka 1000 mpaka 1800. Lakini pia tukatangaza kuozesha safari hii watu 200, 100 Tanzania na 100 Burundi. Na nimeulizwa na watu wengi sana, kwa nini umeichagua Burundi? Jibu langu, nimechagua Burundi kwa sababu ni nchi ambayo kwanza nimeitembelea sana katika Afrika Mashariki, lakini ni nchi ambayo na mahusiano mazuri na watu wake, kama alivyosema kwamba Mufti almarhum Sheikh Abubakar Allah marham, kabla yake alikuwa mwingine, kabla yake alikuwa Sheikh Shabani, na sasa yuko Sheikh Salum Allah muhifadhi. Kwa hiyo na mashekhe wa Burundi wengi sana wamekuwa ni marafiki zangu, na ndio wamekuwa ni mashekhe katika mashekhe wachache ambao mwaka huu tuliwaalika kwenye musabaka wetu kwa wingi kwa kweli. Kwa hiyo Burundi kwa sababu tuna mahusiano mazuri na tunapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wake wanastahiki kwa kweli kusapotiwa, wanastahili kusapotiwa, wanastahili kusaidiwa. Kwa hiyo ujio wetu, pamoja na kwamba tunaanza da'wa Ijumaa tarehe 4, lakini tarehe 13 mwezi huu wa 7 tuna Ndoa 100 ambayo tumeahidi, na nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mufti na wasaidizi wake, Mheshimiwa Kadhi. Timu ambayo tumeituma imekuja muda mrefu tangia tarehe 16 au tarehe 17 mwezi uliopita wa sita, imekwisha anza maandalizi na kamati ambayo Mufti ameichagua, na taarifa kwamba hata leo wako kwenye jengo hili wana kikao au walikuwa wana kikao walipanga. Kwa hiyo nimshukuru Mufti kwa mapokezi haya, lakini nimshukuru pia kukubali jambo hili tulilete Burundi, lakini pia nimshukuru kwa kuunda kamati maalum ambayo itakuwa inashirikiana na kamati yetu ambayo imekwisha tangulia kwa ajili ya maandalizi ya jambo hili. Nimuombe Mufti, nimuombe Kadhi na mashekhe wote kwa ujumla tushirikiane katika jambo hili, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala alipitishe salama na Waislamu hao 200, maanake wanaume ni 100 na wanawake 100. Kheri hii iwafikie salama, na kama alivyosema Mufti, kipatikane kizazi chema ambacho kitatetea Uislamu na kitatetea Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naamini mlango huu mzuri utakuwa ni mlango uliofunguka rasmi baina ya sisi Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa Burundi. Na nitakuwa ni mwenye kuwasemea sana Waislamu wa Burundi nitakapokuwa Tanzania. Nitawasemea sana, na nikirudi rasmi nyumbani pia nitasema ndoa yetu ya Tanzania tarehe 30 mwezi wa 8. Nitakuwa nina kalima pale kwenye hall kuzungumzia ndoa ya Burundi ilivyokwenda, na nitawasemea Waislamu wa Burundi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Samahat al-Mufti, Samahat al-Qadhi na mashekhe wote kwa ujumla.
Sheikh Salum Niyabagabo, mufti wa Burundi, hakuwa peke yake, aliambatana pamoja na kadhi wa Burundi Sheikh Ali Khamis, wote kwa pamoja wakizungumzia ujio wa Sheikh Nurdin Kishki, lakini pia alikadhalika maandalizi mazima ya kuelekea tarehe 13 siku ya historia hapa nchini Burundi, siku ya ndoa mia za Al Hikma Foundation.
Furaha kubwa kwa siku ya leo kuwa tumewapokea wageni wetu wakiambatana na ndugu yetu Sheikh Nurdin Kishki na timu nzima ambaye amesafiri nayo hadi nchini kwetu na nchini kwake. Tunamwambia marhaban fi uqri darikum. Hapa ni kwao, ni nyumbani kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi na timu yote ambayo amekuja nayo katika nchi yetu ya Burundi. Kwa kifupi ni kwamba ziara hii kama ilivyotambulika ni ziara ya dawa, na sisi tunawakaribisha kwa ajili ya uwanja huu wa dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arahisishe na afanye wepesi. Mimi kama kiongozi wa baraza la mashekhe nchini Burundi, na ndicho chombo ambacho hasa kinachunguza masuala ya dawa na kuyafuatilia katika jamii ya Kiislamu nchini kwetu. Taarifa ya ujio tuliipata na alhamdulillah, ndugu yetu Sheikh Bizimana Zuberi ni mmoja katika mashekhe ambao tunawategemea katika jamii yetu na kiungo muhimu katika mashekhe nchini Burundi, na kwa kuwa yeye ni mzoefu sana katika mihadhara mbalimbali, tulimfanya kama awe ni mwenyeji wa kumpokea au wa kuambatana na tume ya shekhe watapofika hapa nyumbani kwa minajili ya kutembelea misikiti mbalimbali. Na sisi pia tuko pamoja, lakini kutokana na shughuli wakati mwingine atakuwa ni kama anaambatana na shekhe katika mizunguko yote hiyo. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo ambalo limewaleta katika nchi yetu. Halafu pia kuna jambo la kheri pia tulipokuwa katika nchi ya Tanzania, alitunong'oneza pamoja na Mheshimiwa Mufti kwamba kuna kheri itakuja nchini kwetu, na jambo hilo bila shaka nadhani limeshafanywa maandalizi na timu nzima ilikuwa katika maandalizi ya jambo hilo la kuwaoza vijana 100 katika jamii yetu, na ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe watu wote ambao wamechangia hili jambo kufikia lilipofikia, awalipe kila la kheri, na akiwatangulia Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki katika kuhamasisha na kusukuma jambo hili hadi lifanikishe. Kwa upande wangu mimi natoa shukurani za dhati kwa niaba ya baraza la mashekh kwa haya mazuri ambayo tunayaona, na Allah subhanahu wa ta'ala aboreshe ujio wa wageni wetu na dawa pia katika misikiti. Waislamu wawe tayari kupokea ujumbe ambao wataofikishiwa, na hasa katika mwezi tulomo. Huu ni mwezi mtukufu. Allah subhanahu wa ta'ala ameunasibisha kwake, sema shahrullah, kama alivyosema Mtume, shahrullahi almuharram. Mtume aliunasibisha kwa Allah kutokana na uzito wa mwezi huyu na fadhila za mwezi huyu, kwani katika miezi minne mitukufu na ambao ni mwezi unakuja kufunga ile miezi minne kwa mwaka.
Naam, kutoka katika ofisi za Mufti wa Burundi hapa Nyakabiga, Bujumbura, Burundi, hatuna la ziada mtazamaji. Tunachokusihi ni kwamba uwe nasi bega kwa bega, kwani ndio hivyo mkoko tayari umekwisha anza kualika maua, kwani katika siku ya kesho tutakuletea khutba ya Ijumaa ya Sheikh Nuruddin Kishki katika eneo la Markaz Asiatic, lakini pia baadaye baada ya Salatul Maghrib kutakuwa na mhadhara ambao utakwenda kufanya na tutakuletea moja kwa moja. Kwa niaba ya wenzangu ambao nimeshirikiana nao kutoka hapa Bujumbura, Burundi, mimi naitwa Khalid bin Omar, alikupo hapa pia mtoto wa mama Abdul Ghafar Yusuf Abdi kutokea Al-Hajar TV pamoja na Ramadhan Komaji mcha Mungu, bila kumsahau mwenyeji wetu Bwana Sheikh Kudra tunaye pia hapa. Na kusia kwamba kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe, kulike na kushare ili kusudi uweze kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali tunazokuletea.